Somo la leo linasema jinsi ya kujenga au kubomoa ndoa, sehemu ya 5. Leo ni sehemu ya 5. Ni sehemu ya 5. Tumekuwa tunajifunza habari za ndoa na familia na tulisema kwamba ni mambo ambayo kwa kweli na yanasumbua ulimwengu, yanasumbua walimwengu, yanasumbua makanisa. Na kwa sehemu kubwa tuliona kwamba ndoa zilizokufa nyingi ziko makanisani. Na nyingi sana kimsingi ziko kwenye makanisa ya kiroho. Kwa bahati mbaya. Na hata kama hazikufa zikazikwa kabisa, lakini sio ndoa kwa maana ya Biblia. Kwa maana ya neno la Mungu. Na tukawa tumejifunza mambo kadhaa mengi tu. Nikumbushe tu. Wiki ya kwanza na ya pili tulijifunza misingi ya ndoa kwa maana habari za uchumba. Wiki ya kwanza na ya pili. Wiki ya tatu na ya nne, wiki mbili zilizopita, tukajifunza mambo yanayojenga ndoa na familia. Na kwa kweli nikisema niyarejelee ni mengi. Yale masomo yako kwenye mtandao, kwa hiyo yako na Facebook, yako sehemu kadhaa kadhaa yanapatikana. Kwa hiyo tutaendelea. Wiki iliyopita tu tuliona mambo mawili yaliyoongezeka wiki iliyopita. Mawili tuliona, la kwanza lilikuwa ni habari ya watu kuishi pamoja, kusali pamoja, kushirikiana katika maisha ya kiroho. Lakini wakawa kwanza kimwili wanaishi pamoja. Leo watu wengi wanandoa wengi hawaishi pamoja. Alafu wanategemea kwamba hawako pamoja alafu wawe yani waendelee kuwa mume na mke, sio rahisi. Na tukaona pia somo la sehemu ya pili ya somo lililopita wiki iliyopita sehemu ya 4 ilikuwa kwamba kuwa na malengo ya pamoja. Tukaona kwamba leo hii wanandoa wawili mume na mke unakuta wana kazi tofauti, wana akaunti tofauti, wana miradi tofauti, wana mashamba tofauti na manyumba tofauti. Yaani wote kila mtu ana vya kwake. Alafu wanategemea wawe kitu kimoja. Na Biblia inasema hawa si mwili mmoja. Hivi unaweza ukawa na mkono mwili mmoja ni mikono miwili ni sehemu ya mwili mmoja. Mikono miwili mmoja unafanya kimoja na mwingine unafanya kingine. Mikono kwa kawaida huwa hushirikiana. Ni kama mtu labda unaendesha gari unakuta mikono yote miwili imeshika usukani. Chochote unachokifanya mikono, yani ukiona mikono miwili inavyoshirikiana ndivyo inatakiwa wanandoa washirikiane. Au miguu, ulishawahi kuona mguu mmoja unapiga hatua mwingine ukaacha. Ukiona wanandoa ni mmoja anapiga hatua mwingine hapigi hatua naye, ujue hao watu watachechemea, watajikwaa na wataanguka. Kuna ndoa nyingi unakuta wanakuambia baba ana pesa zake, mama ana za kwake. Au kuna pesa za baba nusu ndo ya za familia, ana nusu ya kwake, mama ana 100 kwa 100 ya kwake peke yake. Kwa kweli hiyo ni mifano ya huku ni kumtukana Mungu. Ndoa za namna hiyo hazitakiwi kufungiwa kanisani. Zikienda zikafungiwa popote pale, I don't care. Lakini kama imefungiwa kanisani, iende sawa sawa na neno la Mungu basi. Leo hii ndoa nyingi zinafungiwa kwenye makanisa ya kukodisha. Unakwambia naenda kukodisha sehemu ya kufungia ndoa. Huko si unafiki uliopita mipaka. Hebu jiulize hilo swali. Ndio sio? Makani anaenda kukodisha kabisa. Anamkodisha si ndo anaitwa padri, sijui mchungaji, anafundisha vifaa vyote, anaenda afungia, ndio mwisho kufika pale anapiga na picha anatunza. Alafu akitoka pale anaendesha ndoa yake alivyotaka. Hiyo ni hatari. Unasema sasa haiwezekani. Jamani, inawezekana. Kwa macho ya dunia haiwezekani. Kwa Mungu inawezekana. Inawezekana. Mwachie Mungu akutendee. Biblia inasema mkabidhi Mungu njia zako. Na zaidi ya hayo na pia umtumainie na yeye atatenda. Vitu vinawezekana kabisa. Okay, kama haviwezekani kwa yule au kwa yule au kwangu au kwa huyu, vitawezekana kwa mwingine basi. Na ukiona kwako haviwezekani au kwangu haviwezekani, usikate tamaa ukasema haviwezekani kwa wote, hapana. Vinawezekana. Sasa hii ilikuwa ni utangulizi na tukaona kwamba yote katika yote msingi wa ndoa ulionekana Biblia kutokana kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 127 tulipoona mwanzo kabisa haya masomo. Hili ni la tatu Lakini jumla yako matano na bado yanaendelea. Najua katika masomo ambayo hayakubaliki, haya ni namba moja. Hayakubaliki popote. Lakini nikili sijali yakubaliki au hayakubaliki. Hata nikijihubiria mimi inanitosha eti. Hata nikuhubiria watatu tu au watano au 10 au wangapi waliopo inatosha. Kwa hiyo tuliona ile Zaburi ya 127 msingi wake mkubwa anasema Bwana asipo ulinda mji, wa ulindao wakesha bure. Mungu asipo. Ngoja niseme kitu kabla sienda kwenye haya masomo. Kwanza mistari ya leo ni mingi, sijajua kama nitaimaliza. Sasa sijui kwa nini inaendelea kuzunguka kabla ya kwenda huko. Lakini ni muhimu sana. Leo hii sisi wa Kristo na hata la kusikitisha na watu wa dunia. Hivi kwa nikwambie, unajua kwamba watu wa dunia wasio amini mambo ya Mungu na nini, wanataka waendeshe, yani wanataka watumie Biblia kuendesha ndoa zao wakati hawaamini hata huyo Mungu na neno lake. Kwani Mungu alipomuumba mwanamke alikuwa msaidizi wa mwanaume? Mungu huyo unamwamini sasa? Yaani wewe unataka kama neno linakupa faida uende ukaliazima ulitumie, lakini sehemu nyingine ya Mungu usiisikilize eti. Hiyo kweli sio. Biblia imesema mtu atamwacha baba yake na mama yake hata ambatana na mkewe. Aliyesema si Kristo, unamwamini sasa? Sasa ndio unafiki wa wanadamu. Tunataka tutumie, watu wanataka watumie kanuni za ndoa na familia zilizo za Mungu, lakini wasimwamini huyo Mungu na neno lake. Hiyo ndio hatari ilipo. Na sio wewe ulioko hapo. Lakini unaweza ukashambuliwa na hiyo hali. Kwa hiyo lazima tujue tujikinge. Tulikuwa tunaangalia sababu kadhaa, mbinu, njia kadhaa. Leo tuziko bado ni nyingi sana. Nyingi kweli kweli. Hoja inayofuata, mambo yanayoendelea, namna ya kujenga au kuvunja ndoa. Tutakuwa tunayagusa katika muktadha wa kujenga zaidi. Lakini kinyume chake ndio kubomoa. Ukiona hicho kitu hakifanyiki, ujue maana yake ndio kubomoa. Kwa hiyo tunaangalia katika kujenga, lakini kubomoa ni kinyume chake. Na kila jambo lina mbele na nyuma. Kama tunasema fanya hiki, fanya hiki ni mbele, alafu nyuma ujue kama hujafanya ndio kinakuja. Hoja ya kwanza inasema, ambayo ndio ya 8 katika mtiririko katika kujenga ndoa. Kuvumiliana, kujaliana, kupendana. Sasa hiki kitu kinasemwa sema kijuujuu. Mpendane mpendane. Wewe niwaambie hivi vitu kuvumilia, kujali mtu mwingine, kumpenda mtu mwingine, hivi sio vitu vinavyoanza mara moja, vinajengwa juu ya mambo mengine kabla ya hapo. Tuliona wakati tunajifunza habari za somo la upendo, tunakulikuza kwamba upendo sio wokovu. Tukagundua kwamba upendo ambao ndio kipimo cha kuvumiliana. Maana watu wanaopendana huvumiliana, watu wanaopendana hujaliana, huchukuliana, inaitwa kuchukuliana, vitu kama hivyo. Tuliona ni kama kupiga rangi, ni kitu kinachokuja mwisho kabisa. Ni kama mtu umejenga nyumba, umehangaika, umeweka matope na matofali na manondo na hatimaye nyumba imesimama, unaanza kupiga plaster, unaanza kupiga rangi. Hiyo ndio hatua hii. Ndio sababu naona mimi mambo ya kupendana, kuvumiliana, kujaliana, kuchukuliana sio namba moja. Leo ni ya 8, huku nyuma kuna vitu vingine vimeshafanyika huku nyuma, tulishavisema. Nana nielewe. Lakini ukienda kwenye ibada za ndoa, sijui anakuambia amri kubwa tunayowaambia leo ni mpendane. Huku nyuma hujawapa misingi mingine. Na kwa mfano kupendana hakuji kabla ya kujifunza kuvumilia. Kwa sababu ni rahisi kumpenda mtu asiye kukwaza, ndio sio? Ni rahisi kumpenda mtu asiye kukwaza, ni rahisi kumpenda mtu aliyekamilika. Hivi unajua kuugua tu peke yake kunaweza kuleta chuki. Unaona mwenzako anaumwa, anavuta mguu, anaumwa, anatoka damu, anafanya nini, ukajikuta umeanza kumchukia bure bure. Lakini jifunze kuvumilia mabaya. Jifunze kumvumilia mwenzako akiwa anaumwa. Kuna watu unakuta upendo unaendelea vizuri, mmoja akaugua ugonjwa mkubwa, ndio inakuwa mwisho wa kupendana. Si kama tuko wote. Mbona mko kimya sana?
Kimya maana yake hampendi. Tuseme wote. Amina maana yake tunahubiri wote. Amina maana yake na mimi nathibitisha. Niko nataka kuonyesha kwamba kule kuenda ukimuuliza mtu yote yule katika mambo ya ndoa na familia atakwambia upendo ndio msingi wa kila kitu. Kweli? Kimsingi upendo sio msingi. Upendo sio msingi kwa sababu msingi ni kitu cha chini. Upendo unakuja juu. Sehemu nyingine anasema ni kama kifuniko cha juu kabisa, umemaliza vitu vyote afu anasema juu ya yote vaeni upendo. Juu ya yote mkishakamilisha yote wekeni upendo juu yake. Kwa mfano, ngoja niulize. Kumpenda mtu aliyekamilika ambaye hajakwaza ni kazi ngumu sana. Lakini kumvumilia mtu, kwa sababu mara nyingi unapomvumilia mtu unamvumilia mtu ambaye ana mapungufu. Kwa hiyo msingi wake uko katika kuvumiliana, kuchukuliana. Kuchukuliana ni kufanya nini? Ni mtu ana udhaifu aidha wa tabia, aidha wa maumbile. Unaweza kukuta mtu anaweza kaenda kaoa. Wewe ni mwanamke ukaolewa. Toa mfano. Watu mifano kwa haya. Ukajikuta umeolewa una kichwa kinachoona mbele kirahisi. Unaona mbele, unaweza yani unakuta ana akili ambayo inafanya kazi. Ukajikuta mmeo ni kama zezeta fulani. Yani hawezi kuchanganua mambo. Sasa yeye ndio kichwa chako, bahati mbaya ulishamchagua. Wewe una kichwa kinachanganya, lakini yule ambaye anatakiwa awe kichwa kabisa ni hamna kitu. Hiyo ndoa inatakiwa ijengwe na uvumilivu. Huyu mama atabidi ahangaike kwa kumvumilia mwenzake. Unaweza ukawa wewe ni baba ukawa ni kichwa kimechanganya, mkeo ukakuta kwamba yani ni hamnazo. Yaani anachokifanya chote ni mborondo. Lakini ushamuoa. Tayari mna na watoto yamkini au vyovyote vile mna agano. Biblia Mungu anasema mimi nilikuwepo nilikuwa shahidi wa agano. Tena bora nihubiri bila mistari leo. Inaonekana ikaka mistari hamtaelewa. Hapo unakuta hapo ukiwaambia hawa watu wawili wenye mapungufu mume aliyezezeta mke labda naye zezeta sehemu nyingine, ukaanza kuwaambia habari za kupendana, unadanganya, hawatapendana wale watu. Wafundishe kuchukuliana. Kuchukuliana madhaifu yao na mapungufu yao. Na wakati mwingine inahitaji kujitoa. Na at the end of the day au mwisho wa hayo yote, upendo ndani yake ni kujitoa. Yes. Kimsingi ukichunguza neno kuchukuliana, kuvumiliana ni idara mojawapo za upendo. Lakini ukianza kuongea habari za upendo bila kusisitiza hizi idara zinazojitegemea, ule upendo unakuwa ni fake. Ni dhaifu. Tusome kutoka katika kitabu cha Petro. Ngoja hii mistari yote ni some kwa wakati mmoja alafu nihubiri kwa wakati mmoja kwa sababu sitamaliza. Petro wa kwanza 3:8 anasema hivi. Petro wa kwanza 3:8. By the way, katika vitabu vinavyoongelea habari za upendo, Petro labda watu walikaa na Yesu muda mrefu. Petro anafundisha sana upendo na Yohana. Yohana nafikiri ndo namba 1. Vile vitabu vya Yohana zile nyaraka zake zile. Zinaongelea habari za upendo. Petro wa kwanza 3:8 anasema hivi. Kitabu cha Petro wa kwanza. Petro ana vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kina milango mitano, cha pili kina milango mitatu. Sasa kile cha kwanza ni milango mitano, ule mlango wa tatu katika ile mitano, Petro wa kwanza 3:8 anasema hivi, ngoja niisome. Anasema neno la mwisho ni hili. Alikuwa anaongelea habari za ndoa. Alikuwa ameanza mlango wa tatu wa Petro na habari za ndoa, wanawake watiini waume zenu na nini. Lakini anasema juu ya yote mkishaweza kutiiana, kuchukuliana juu yake na kuja kadha, anasema hivi, neno la mwisho ni hili. Unaona kwamba linakuja ndo la mwisho, halikuwa la kwanza. Nani ananielewa? Neno la mwisho ni hili. Muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu. Msikitikivu ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye haweki mbele vicheko vicheko na sherehe sherehe. Ni mtu ambaye kidogo ni makini na mambo yake. Anajali sana, akiona watu waliosikitika na wafikiria sana kuliko walio kwenye sherehe. Wasikitikivu, Wanyenyekevu na kadhalika. Anasema watu wasiolipa. Unaona kwamba mimi nimeleta huu mstari kuonyesha kwamba halikuwa jambo la mwanzo. Huku nyuma anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Mtu anaenda anafungisha ndoa, hajasema habari za kutiiana, mke amtii mume, mume ampende mke wake, alafu anaanza kusema mwanze kupendana. Huku nyuma unaona anasema neno la mwisho ni hili. Maana yake linakuja nyuma hili. Kuna vitu vimeshatangulia pale mbele. Sio bahati mbaya kulifanya la mwisho. Na ndio sababu hii habari nimeileta mwishoni. Huku nyuma nimesema misingi mingine. Kujuana tabia na kadhalika. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13 kinajulikana huwa ni kwa watu wanaosoma Biblia. Wakorinto wa kwanza 13 jina lake jingine ni Wakorinto wa kwanza 13 jina lake jingine ni mlango wa unaohusu habari za upendo. Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13 4 mpaka 6 nasema hivi. 4 mpaka 6 nasema hivi. Upendo huvumilia. Unaona kwamba ndani ya upendo kuna idara zake, kuna vitu vinafanya kazi ndani ya upendo, kuna kuvumilia. Jamani, katika kitu ambacho wanadamu tumekipoteza ni kuvumilia. Mimi nakuhakikishia ukiwa na uwezo wa kuvumilia utapona mengi. Upendo huvumilia, huamini yote, nimewahi kwenda mbele. Huvumilia, hufadhili. Kuwa na tabia za kufadhili. Kufadhili ni kuwapa wengine vitu. Hufadhili, upendo hauhusudu. Kuhusudu ni kuwa na husuda, kuonea wivu wa mbaya, kuwa na husuda na nini, na hivyo vitu vyote. Leo hii ndani ya ndoa watu wanaoneana husuda. Of course sehemu kubwa ni nje, lakini na ndani. Upendo hautakabari. Takabari ni kama kujihesabu, ni kama kujiona, kujipendelea wewe. Unajitakabari, unajikubali. Leo hii ukienda kwenye mitandao utakuta mtu anakuambia ninajikubali sana. Sawa, Mungu hajatuzuia kujikubali, lakini sio kitu cha kwanza. Upendo haujivuni. Jamani, miongoni mwa tabia, hizi tabia zinatoka duniani kote kwenye mienendo ya kila siku, lakini zinapokuja ndani ya ndoa na familia, kwa sababu tuko tunajifunza somo la ndoa na familia, zinapokuja zinabomoa kule. Kujivuna. Leo najua wanawake ambaye anataka anasema hivi, unajisikiaje kwamba umenioa nikiwa mzuri kiasi hiki? Uko sikujivuna huko? Hiyo mwambie wakati mko kwenye uchumba. Mwambie mimi sikubali kwa sababu ni mzuri sana, natafuta kiwango changu. Lakini kama umeshakubaliana, huhitaji tena kuanza kudai haki ya uzuri wako. Huko ni kujivuna huko. Hem, jiulize, labda ni wakina baba wengi wana vyeo, wana mamlaka. Akawa ndani ya ndoa anataka kuleta ujivuni wake wa cheo chake. Ndani ya ndoa huna uwaziri. Ndani ya ndoa huna ukurugenzi. Ndani ya ndoa unakuwa mwanandoa kama wengine. Ukishaleta hivyo ni kujivuna. Upendo haujivuni. Na mistari mingi mingine iko pale. Anaendelea, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauna ubinafsi. Kwa hiyo unaona kwamba upendo, ngoja nifunge kwa neno hili kwa sababu ni pana sana, kwa kuliweka kwenye muktadha unaoeleweka. Upendo sio kitu kimoja. Sio ile kwamba I love you, I love you. Sio ile kwamba unautamani mtu fulani au na nini, hapana. Una idara nyingi, kuna kuvumiliana, kuna kujishusha, kuna nini, vitu vingi vyote vikikutana juu kabisa vinahesabika kuwa ni upendo. Sio kitu unaweza kumwambia hebu nendeni mkapendane. Umewadanganya. Nenda kawaambie idara zinazo, yani vipengele vya upendo ni vipi? Kutii ni upendo. Kwa hiyo lazima haya mambo tuelewe, na ukipita juu juu ni kujidanganya. Ngoja niwape mfano. Yaani makatapila yanayotengeneza barabara. Ukitaka kuona barabara iliyotengenezwa kwa lami, unajua wanachokifanya ni kwanza ni nini? Wanaenda kwanza, hawapiti juu juu, wanachimba.
Wanachimba, wanatifua sehemu nyingine unakuta wameweka na mashimo, wanamwaga na maji mle, unasema hawa jamaa wanatengeneza bwawa la maji. Kumbe ni barabara. Unaweza kufikiri wanatengeneza bwawa la maji, unakuta sehemu nyingine wamemwaga na maji na nini, unaona wameweka matope, kumbe wako wanaweka misingi ya ndani. Inatakiwa leo upendo wa kwenye ndoa, upendo wa ufundi urudishwe kwenye misingi huku chini ya kuchimba na mashimo na matope na nini, alafu baadaye ndio unakuja kufunika na lami. Safi. Hiyo barabara itadumu miaka mingi. Leo hii watu wanataka upendo wao, ndoa yao ijengwe juu ya pesa zao. Kwa sababu wote huyu ana kazi, huyu ana kazi, wanatoka wanakula chakula, wanakula vitimoto, wanafanya nini? Upendo hiyo ndoa namna hiyo ni ya muda hiyo. Iliyojengwa juu ya kula sijui. Hivyo vyote ni sawa, havina ubaya, lakini sio msingi. Amina. Tuende mbele. Kolosai 3 kuvumiliana. Tulikuwa kwenye Wakorinto, naomba nisiende huko kwa ajili. Kolosai 3:19. Hili linatuangalia wanaume. Hili sio la wanawake zaidi. Kutokuwa na uchungu. Hilo linawaangalia wanaume kwa asilimia karibu 99. Ndani ya ndoa moja anaweza kumwonea mwingine uchungu sana sana ni mwanamume. Na limeandikwa hivyo hivyo. Kutokuwa na uchungu maana yake nini? Je, hata kuletea uchungu? Uchungu atakuletea. Lakini wewe niulize, kwani kila unapokuwa na njaa utakula chochote kile hata kama una hela? Utavumilia kukaa na njaa mpaka utakapoweza kula chakula. Ukipata njaa ukiwa unapita sokoni utavamia machungwa ya watu, uanze kuyala. Mungu anasema uchungu uje, lakini tusifanye nini? Tusiutukuze. Tujaribu kugonga gonga na kuushusha shusha uchungu. Na msingi wa kutaka kujua kwamba hukutakiwa kuwa na uchungu ni huu, kwamba uchungu mara nyingi ni mtu anakufanyia kitu ambacho aidha anafanya kosa au anafanya kitu kinachokuudhi, inasababisha uchungu. Ndio sio? Ujiulize, je, mimi ninayeona uchungu, je, Mungu simfanyii vitu vya kumfanya achukie yeye? Sana nisamehe? Sana anafadhili juu yangu? Vile vile. Au ujiulize, je, mimi si kuna watu wengine pia ninawaudhi? Mimi hapa nilipo ninafundisha ku watu wasituudhi na nini, lakini najua kwamba kuna watu nawaudhi tena kwa uhakika kabisa. Yani ninawaudhi kiukweli kweli. Ikiwa ni mambo ya kuhubiri Biblia, kwamba niwaudhi watu kwa sababu nimehubiri Biblia, hapo siombi msamaha hata kidogo, kwa sababu sio neno langu. Lakini mienendo yangu tu ya kila siku nje, katika namna ya kila siku ninavyoendesha gari barabarani, ninavyohusiana na watu, ninavyojibu watu, ninavyoongea, kuna watu ninawaudhi. Kweli kabisa. Huo ndio ukweli. Na kama hujafikia hatua ya kuyajua hayo, ujue bado. Watu wengi tunapenda kujihesabia haki. Tunataka sisi tujue kwamba watu wengine wanatukosea, wanatuudhi, afu sisi hatutaki kugundua kwamba kuna watu wengine tunawakosea na kuwaudhi. Ukigundua kwamba kuna watu unawaudhi, kuna watu unawakosea, kuna watu unawanenea maneno ambayo sio sahihi, basi ujue kwamba na mtu akikufanyia hivyo una haki ya kumwacha kwa sababu naye au amekuacha. Wa kwanza akiwa Mungu. Somo nalo ni gumu eti. Pana hizi ni kweli hizo. Hizi ni kweli hizo. Hizi ni kweli. Hoja ya pili, ya kwanza ni kuvumiliana, kuchukuliana, kujaliana, kumjali mwenzako kwenye shida na nini. Ndio ina habari za shida na raha na nini. Leo hii kuna wanawake hayuko tayari kabisa kumvumilia mume wake kama hela haipo. Yaani hela ikikata tu basi mmemalizana. Vita vimeanza, maneno yameanza, mikono imeinuka. Jamani. Kupo huko. Hoja nyingine, kitu kinachobomoa na kujenga ndoa. Hii somo linaweza kaangukia wiki ijayo tena lisiishe. Bado na mistari mingi nashindwa nitairuka nitafanya nini? Tamaa ya pesa, tamaa ya mwili na tamaa Tamaa ya pesa na tamaa ya mwili, tamaa ya vitu mbalimbali. Sana sana tamaa ya pesa, tamaa ya mwili ya watu kutamani watu wengine. Mme asiridhike na mkewe, mke asiridhike mmewe, hapo kunazaliwa kitu kinaitwa uzinifu. Pamoja na ulevi. Tamaa ya anasa na si ulevi tu wa pombe na vyakula na vitu vingine. Ulevi ni jumla ya mambo yote haya. Vitu, kuweka mbele vitu. Hiyo sehemu ni ngumu. Biblia inasema katika Timotheo wa pili mlango wa Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9. Mungu anasema iweni kuwa na moyo wa kiasi. Akiongelea habari za ndoa. Na hapa alikuwa anaangalia akina wanawake. Linapokuja kwenye swala la vitu na pesa na nini, kwa nature tulivyoumbwa, wanawake ni wepesi wa kuvutika, kutokuridhika. Mwanamke wa leo anaweza katamani kila mwaka mbadilishe makochi ndani ya nyumba. Ndio sio? Mbadilishe mapazia ndani ya nyumba. Kila fashion ya kanguo kanakotoka, kama kuna fashion mpya aivae. Hiyo ukiruhusu ile ndoa haitasimama. Lakini wako akina mama wazuri anavaa kitenge chake muda wa miaka 10. Sina maana kwamba ndio kila siku anakifua na kukivaa, hapana. Anakuwa na nguo anaishona inapita miaka 10 bado anaivaa, of course anaivaa na nguo nyingine. Kule kuwa na uwezo wa kuto kuvutwa na kila kinachokuja mbele yako. Linakuja na swala la uzinifu. Jamani, ngoja niwaambieni kitu kingine. Na Ayubu anasema, Ayubu 31 anasema 31:1 anasema nimeweka agano na macho yangu ya kutokutazama mwingine. Jamani, hivi vitu kwa ulimwengu wa sasa hivi niwaambie ukweli kabisa. Kabisa, huu ndio ukweli mweupe, mkavu. Usipoamua kuidhibiti nafsi yako, wewe baba, wewe mama, lazima ndoa zenu zitatobolewa na watu wa nje. Yaani ni maamuzi. Okay, maamuzi yanaanza, of course, yanaanzia kwenye nafsi, lakini atakayetuwezesha pia ni Kristo. Mguse jirani yako aliyelala, mwamshe. Mwamshe jirani yako. Mwamshe kwa nguvu, sio kidogo. Wewe unaogopa. Umeamshwa. Okay? Amka amka amka. Okay? Hiyo nilichokuwa nakisema, so mnapoamshana lazima mnasinzia wote sasa. Maana mwenzako akisinzia sana anawasinzisha wote. Nilichokuwa nakisema ile hali ya kutamani, nishasema vitu huko nikivizunguka huko ni muda mrefu sitamaliza, na kuwatamani wengine. Wewe niulize swali, ninyi mliokuwa kuwa watu wazima. Ninyi wakubwa wakubwa. Kwa ulimwengu huu uliojawa wavaa uchi na nusu uchi. Sio haikutokea kwa bahati mbaya, ni shetani kainua hiyo kazi. Ni kazi ya ni mkono wa shetani. Hizo ndoa zinaponaje? Utayaona live, utakutana nayo barabarani, utakutana nayo popote, utakutana nayo kwenye TV. Yule msoma TV mwenyewe, msoma taarifa habari, unaweza ukawa unaona anasoma taarifa habari, kifuani unaona karibu viungo vyote kumekosa tu ncha za nyonyo zake. Yuko anahubiri, anahubiri. Anatangaza. Wewe unafuatilia taarifa habari, kumbe yeye yuko anafanya kitu cha kipuzi. Unaanza sasa kulinganisha. No. Tusipo na jamani, shetani yuko kwenye vita vikubwa na wanadamu. Na hakuna uwezaye kumshinda zaidi ya kutumia silaha ya Kristo. Bila kuhusikia mahubiri kama haya yanayowaudhi wanadamu, huwezi ukashinda. Una kweli? Utashindaje? By the way, hakuna ndoa itakayosimama ndani ya ndoa kukisha ingia uzinifu. Hii tamaa mwingine anamtamani huyu anamtamani huyu. Hiyo ndoa ihesabie tu siku. Tayari ni kama mtu ameshapata Okay, mtu anasema amenyanyapaa watu. Hapana, tuseme ukweli, kama mtu ameshaingiwa na ukimwi umeshamla au kansa, mhesabie siku tu. Anaweza sife leo, anaweza sife kesho, lakini kuna siku ziko chache mbele. Of course, unaweza kusema ina maana ndo wanaokufa peke yake. Hapana, hata yule asiye nao anaweza kafa. Tena wasio nao wanaweza kafa kabla walio nao, ndio sio? Lakini tunachokisema ni kwamba huyu njia yake inajulikana anakoelekea. Ile ndoa ikishaingiliwa na tamaa ya wengine, huyu akamtamani yule na nini, baadaye akaingia, lazima ile ndoa haina garantia. Hata mkisali pamoja, hata mkaimba pamoja, hata mkapiga Facebook kila siku, unakuta Facebook wanaonyesha. By the way, ngoja niseme, zile ndoa zinazoishi Facebook wanavyopendana, mara wamevaa sare, wako Facebook, wale ndio zinakuwa zimekufa. Zile za mitandaoni unakuta wote leo sijui wako sare, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Kama ni za kweli vile watafanyia ndani. Ukiona wamevileta nje ujue wamekuja kudanganya watazamaji. Au wale unakuta sijui wako mbele kwenye labda kwenye mihadhara mara ule ni upendo fake. Ule upendo fake. Tulikuwa tunaongelea habari ya moyo wa kuridhika na kiasi. Hem tuende katika kitabu cha Mithali. Okay, hata Mithali nilikuwa ninaweza anaongelea habari za tusome pale kidogo, usije kama muda utaturuhusu. Katika kitabu cha Mithali mlango wa 6 pale mstari wa 34. Mithali 6:34 Biblia inasema, Mithali 6:34, tusichoke tuendelee. Anasema maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hata hurumia siku ya kujilipiza kisasi, hata kubali ukombozi wao wote, wala hata kuwa radhi ujapomlipa vitu vingi. Ndani ya ndoa kisha ingia wivu uliotokana na ukosefu wa uaminifu. Maana lugha iliyonyoka ya Kibiblia ni uzinifu. Lazima kutokee hasira. Leo hii ukisikia vifo vinavyoitwa amekufa, sijui amejiua au si amemuua mwenzako, sababu inajulikana, sababu inayosema inaitwa wivu wa kimapenzi, ndio sio? Wanakuwa wanaongea sasa na Biblia. Ni usome ule mstari tena. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu. Ghadhabu ni hasira iliyopita mpaka. Mtu anafika sehemu fulani akishakamatwa na ule wivu, hakumbuki kwamba ukichukua panga ukamkata mkono utakuwa umesababisha madhara ya milele. Hata kumbuka. Sasa dawa yake ni nini? Kuna msemo wa Kiingereza unasema prevention is better than cure. Dawa yake ni kuzuia. Hebu ngoja niulize swali mniambie labda tuelewane. Leo hii utakuta wanandoa ambao unakuta mmoja anaishi Mwanza kikazi na mwenzake yuko Dar es Salaam kikazi, ni wachache ni wengi? Hawa watu watakosa kuwa na uzinifu ndani ya ndoa yao? Lazima itakuwepo 100%. Kwani okay, in that case ngoja niulize. Kati ya kazi na ile ndoa ipi itakuwa imekuwa ni ya muhimu? Huyu ambaye ameifuata kazi mpaka Mwanza wakaachana mwenzie ambaye labda anaishi Dar es Salaam Morogoro, ndoa ndio muhimu au kazi ndio muhimu? Basi chagua cha kukuweka mbele. Kazi anayoifanya Mwanza inaweza kupatikana hata kwa hapo hapo Dar es Salaam. Ukimpa Mungu nafasi anaweza kukupa na kubwa kuliko ile. Muamini Mungu kwanza. Wewe nikwambie, ndoa imejengwa juu ya msingi. Yesu alisema kwenye Mathayo 19 mstari wa 5, anasema hivi, kwa sababu hii mtu atamwacha baba yake na mama yake. Ndoa hii inatakiwa ifike sehemu fulani kuachanishe na baba na mama waliokuzaa. Ni watu muhimu sana kwako. Hiyo sio kitu kidogo hicho.
Na kule kuachana hakuna maana kwamba ndo umewatelekeza. No. Yesu hawezi kufundisha uovu wa namna hiyo. Anamaanisha kwamba vipaumbele vya yale mambo. Twende katika hoja nyingine. Hoja nyingine ilikuwa ni mambo ya tamaa ya pesa, tamaa ya watu wengi, kuwatamani wengine, wanawake wengine, wanaume wengine, ulevi na kuweka mbele tamaa ya vitu. Hoja nyingine inakuja, hoja inaitwa kumjua mwenzio. Hii hoja kumjua mwenzako. Unajua binadamu hatufanani. Si ndio? Ni wape mfano tuelewane. Unaweza kusema sasa inatuhusu. By the way, hili swala linatoka kati ya mme na mke ndio msingi wa somo, lakini inamaanisha pia na mtu na jirani yake, mtu na baba yake, mtu na mama yake, mtu na ndugu yake. Msingi mmoja ni mahusiano yasiyovunjika. Nani ananielewa? Kwa hiyo hili somo yani haliko specific sana kwa mme na mke. Naongelea hata na mtu na ndugu yake. Unajua kuna mtu mwingine na ndugu yake hawajuani kabisa, hawapendani. Hawana ukaribu. Hoja nyingine inapokuja hapa, kumjua mwenzio. Kumfahamu, kumtambua vizuri. Kwa msoma mwenzio. Hakuna kitu kizuri kama kusomana. Na hii ilitakiwa ifanyike, sehemu kubwa ya kusomana ilitakiwa ifanyike ndani ya uchumba kule nyuma. Japo baada ya ndoa kujengwa mambo yalikuwa yanafanyika kwenye uchumba yanatakiwa pia yaendelee. Ile sweet sweet nakupenda sana inatakiwa kwenye ndoa endelee eti. Yaani haishi kule ndo ni kama inaanzia. Kwa hiyo kumjua mwenzio, unajua ukitaka kujua kwamba kumjua mwenzio ni kitu cha msingi, ngoja tutoe mfano urafiki wa kawaida. Mimi naweza labda nikawa na yule pale au yoyote katika akawa mimi kwangu ni rafiki. Si ndio? Tunashiba, tumeshibana, tunajua, tunakubali, tunaelewana, ndio sio? Ukakuta kuna mtu mwingine kwako hata mkifanyaje mkasalimiana, yani hamshibani, hamuelewani. Ila yule ambaye wewe hamshibani, hamuelewani, kuna mwingine yani wanashibana kweli kweli, wanapendana yani sana. Yule ambaye wewe mnashibana, kuna mtu mwingine naye yani hawaangaliani usoni, hawakubali, wanachukiana. Maana ni nini? Inabidi ninyi wawili mnaotakiwa kuwa wamoja hasa kwenye ndoa, muhakikishe kwamba mnajuana vizuri, muwe na sababu za kuwaunganisha kuliko za kuwatenganisha. Kwa lugha nyingine, wewe niwaambieni, kwa lugha nyingine ili kusudi nieleweke vizuri. Mme mwema huyu, mfano, ngoja nitolee mfano mzuri. Ngoja nisema mbaya nitakuwa mtoa mfano. Huyu mme mwema anaweza akawa mwema kwa yule, akawa mbaya kwa yule. Huyo huyo mwema huyu. Kwa hiyo ilitakiwa huyu hawa wawili amjue huyu kwamba je, huyu ninamjua ni mwema kwangu au kwa mwingi au ni mbaya kwangu, lakini anaweza kawa mwema kwa mwingine. Si kama tunaelewana hapa. Lazima mjue mwenzio. Usimchukulie tu hivi basi ni kijana ni binti basi ananifaa. Mjue. Kwa mfano, nitoe mfano. Watu wawili wanaoongea sana hawawezi wakawa mme na mke mzuri kwa sababu watashindana. Wawili inatakiwa mme akiwa mwongeaji, mke awe mkimya. Ni kama mtu uwe na sumaku zote za kaskazini, north kwa north, zitasukumana. Ni kumjua mwenzio. Yule bwana ni msemaji sana. Na Mungu alivyo mwema mara nyingi huo kutanishaga watu katika hali. Siku hizi shetani ameamua kuvunja hiyo kanuni ya Mungu. Zamani Mungu alipokuwa bado anashughulika na ndoa za wanadamu, alikuwa akimleta mpiga soga sana anamuunganisha na mkimya kidogo. Wanakutana. Kama kuna mmoja anajihesabia sana haki, anamleta anamkutanisha na mtu mwingine ambaye yuko tayari kujishusha. Sasa hivi shetani anawatafuta wenye kujihesabia haki wote anaweka pamoja. Wanadundana hao.
Anawatafuta wenye kupiga maneno, huyu anapiga maneno, huyu anapiga, huyu akipiga Kiswahili anapiga Kifaransa. Wanashindana pia. Ni kazi ya shetani. Kwa sababu hakuwapa muda wa kufahamiana, kujuana, kumjua mwenzio. Unasema unamaanisha gani? Petro anasema ili ninaangalia wanaume zaidi kuliko wanawake. Ili kiukweli. So far nimeshasema vitu vya wanaume vinavyoangalia wanaume kuliko wanawake ni nini? Mojawapo ndo hii. Kumjua mwenzio. Biblia inasema katika Petro wa kwanza 3:7 anasema enyi waume, huu ni mstari maarufu sana. Wanawake wanaupenda kweli kweli. Sana, nikiusema utajua unaujua kama ni mwanamke. Ishini na wake zenu kwa akili. Ah, huo unajulikana. Mwingine unaojulikana, wanaume watakula kwa jasho lao. Ah, huo unaujua sana. Msingi Mungu akimwambia huyu anamwambia na yule. Ni kama ambavyo Mungu anamwambia wanawake, enyi wake watiini waume zenu kama vile kumtii Kristo. Lakini anatoka anawaambia enyi wanaume wapeni wake zenu heshima. Ni vitu vinakaribiana, heshima na utii ni vitu vinakaribiana. Heshima na utii, utii una nguvu zaidi kuliko heshima. Kwa hiyo anamwambia Mungu anamwambia huko anamwambia na huko. Lakini anakuambia uzito huko huku zaidi. Mtu anaweza sema sijaelewa, ngoja tutoe mfano ambao ni mgumu kuelewa, lakini kwa wale hii labda sisi wakati tunasoma, tulikuwa tunasoma masomo yanaitwa masomo ya biological sciences, chemistry, biology, agriculture masomo. Ulikuwa unajikuta unasoma na hesabu. Sio somo lako kubwa lakini unasoma na hesabu. Inakuwa ni somo la ziada. Vile vile unaweza kukuta mwanaume kazi yako ni kumpenda mke na mke akutii, lakini una somo la ziada kama la hesabu za ziada tulikuwa tunasoma sisi la kumtii mkeo au kwa lugha nyingine kumheshimu. Lakini sio somo lako kuu. Na wewe mwanamke somo lako kuu ni kumtii mume, lakini una somo lako dogo la pembeni la kumheshimu, la kumpenda. Japo kazi ya kupenda ilikuwa ni ya mume. Si kama tunaelewana? Tuna maelekezo makuu ya msingi kabisa, tuna na ya ziada. Yote usipoyatumia kwa pamoja. Sasa duniani, makanisani, naomba mtu mmoja amelielewa. Sawa. Mzima vizuri. Hawawezi wakayatofautisha na kwambia nendeni mkapendane wote. Hapana. Kuna vitu, kuna moja ana jukumu kubwa katika ile eneo na jukumu ndogo katika hili. Ni kama kule jukumu la kulisha familia na gharama ya kuleta vyakula labda mahitaji ya familia. Sehemu kubwa ni ya mwanaume lakini mwanamke ana sehemu vile vile. Sasa ukisema wote walete 50 kwa 50 umeshakosea vile vile. Kwa sababu ndo utamkuta huyu anaenda kuhangaika anaiacha nyumba yake inatawaliwa na binti wa kazi. Sijui kama nimeenda mbali sana. Kumjua mwenzio, enyi waume ishini kwa akili. Kwa lugha nyingine tumieni akili yenu kumjua huyu. Lakini mwanamke vile vile. Mwanamke mzuri anatakiwa mjue huyu jamaa ni kichaa kichaa, ananipenda, ananifanya, lakini nikijibizana naye wakati amepandisha hapa tutashikana mashati. Anaamua anatulia. Huku ndo kumjua mwenzio. Kwamba huwa ghadhabu lake linapanda. Je, tunasifia kuwa na ghadhabu? Hapana, Mungu anasema tusiwe na ghadhabu, lakini inaweza ikatokea. Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Yakobo anasema mlango wa kwanza. Twende katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kumjua mwenzio. Wimbo Ulio Bora mlango wa kwanza tu, wa kwanza. Wimbo Ulio Bora, kabla ya Isaya pale kuna kitabu kinaitwa Wimbo Ulio Bora. Baada ya zile Mithali, Mhubiri, kuna kitabu cha mlango wa kwanza mstari wa 3 Biblia inasema hivi. Anasema manukato yako yanukia vizuri, jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa, kwa hiyo wanawali hukupenda. Unaweza kusema na maana gani? Niliunganisha na yani unaona anamsoma mwenzake.
Anamsema tabia yake. Manukato yako yanukia vizuri. Jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa vizuri. Okay, twende mbele kidogo. Twende 4:1, twende 4:1 tutafafanua hii kwa pamoja. Wimbo ulio bora 4:1 anasema hivi. Twende anasema tazama u mzuri mpenzi wangu, u mzuri macho yako ni kama ya hua nyuma ya barakoa yako. Barakoa tulikuwa hatujajua kama iko kwenye Biblia. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza mbavuni pa mlima Gileadi. Huyu ni mwanaume anamsifia mwenzake. Kumjua mwenzio, kumsifia. Hii sasa naangalia sana wanaume. Lakini pia na mwanamke ana jukumu. Ngoja nieleze kitu kingine. Ni vizuri mwanamke mume kumsifia mkeo. Sio isiwe ndio maisha. Iwe ni jambo linatokea mara moja ili kusudi pia lisichokwe. Maana ukifanya sana utachoka. Lakini na yule mwenye kusifiwa lazima, sikiliza vizuri, lazima awe ana sifa za kusifiwa. Hivi kwa mfano mtoto wako anaweza katoka shuleni na matokeo ya darasani, akawa wako 100 ukakuta amekuwa wa 98. Utamsifia mara moja? Lakini kama ana sifa za kusifiwa msifie. Hakuna kitu kizuri kama kumpa mtu sifa zake. Kwa hiyo wewe mwanaume msifie mke, lakini mke nao uona uishi maisha yanayolingana na sifa. Hata kuna mwingine anataka kuishi vyovyote vile alafu apokee na sifa. Hapana. Na ndiko kilikotokea huku mwanzo kwenye wimbo ulio bora moja anamsifia mwenzake. Wanaume tuna jukumu la kuwasifia wake zetu. Mstari wa tulikuwa tunasoma wimbo ulio bora 4:1, twende wimbo ulio bora 4:3. 4:3. Midomo yako ni kama uzi mwekundu na kinywa chako ni kizuri, mashavu yako ni kama kipande cha komamanga na nyuma ya barakoa yako. Naona ni sifa hizo. Na nyingi zinatoka kwa mwanaume kwenda kwa mkeo. Unaweza kusema labda ni sehemu chache. Twende sehemu mlango ule wa 4 mstari wa 4 nao. Shingo yako ni kama mnara wa Daudi uliojengwa pa kuwekea silaha, ngao elfu zimetungikwa juu yake. Zote ni ngao za mashujaa. Ni sifa hizo. Kumjua mwenzio, kumsifia mwenzio. Ni vitu vinaenda pamoja. Unaweza kusema haitoshi mstari wa 7. Mpenzi wangu we ni mzuri pia pia. Wala ndani yako hamna hila. Ni sifa hizo. Lakini kila jambo jamani likizidi linakosewa. Hivi kwa mfano angekuwa ni mfanyakazi ameajiriwa kazini, kila siku bosi wako anakusifia. Huyo mtu sasa atapanda kiburi? Hapana, sifa zinatakiwa zije mara moja moja. Hata wale watu wanaosikia wanawasifu mabosi zao, mheshimiwa, wewe kila siku tu uendo wa kusifu sifu sifu. Ni aina fulani ya nani? Ni kama unafiki. Kwa hiyo kila jambo linatakiwa lifanyike kwa kiasi. Lakini lisipotee kabisa. Lisipotee kabisa. Tunasonga mbele. Biblia inasema katika tusonge mbele twende katika hoja nyingine inaitwa, hii ni hoja muhimu na ina mambo mengi lakini nitasema machache. Kujitunza kimwili, hebu nieleweke ili naangalia sana wanawake. Kujitunza kimwili. Na hili lina shida kidogo kwa sababu kwa mfano watu wanapokuwa bado kwenye uchumba unakuta yule binti bibi harusi mtarajiwa anakuwa amejitunza kwa vitu vingi. Akisha kanyaga pale kwenye ndoa anafuta kila kitu. Sio sahihi. Je, linamwangalia mwanamke peke yake? Hata mwanaume. Mwanaume anaweza kukuta wakati wa uchumba anajua kuongea maneno mazuri tu, mabaya anasubiri siku ya ndoa anaanza kuyamwaga yote. Kosa hilo. Si tunaelewana? Kujitunza kimwili, mimi nalenga sana katika kujitunza kimwili. Yani Hao watu wawili ni lazima pia wawe na pamoja na urafiki na kushirikiana, tusema lazima wawe na malengo pamoja, lakini lazima pia wawe na tabia kama ya kuvutiana miili yao. Nani ananielewa? Kuvutiana. Sasa kuvutiana kunaenda sambamba na kuhakikisha kwamba ule mwili kweli unavutia. Kujitunza kimwili. Tusome hapa hapo kwenye wimbo ulio bora tuone huyu mtu alikuwa anajitunzaje kimwili. Wimbo ulio bora mlango ule wa 4 mstari wa 11 anasema hivi. Bibi harusi, midomo yako yadondosha asali, asali ya maziwa na maziwa vi chini ya ulimi wako, na harufu ya mavazi yako ni kama harufu ya Lebanoni. Unaona kwamba huyu mtu alikuwa na harufu nzuri. Kwa lugha nyingine ni unajua mimi ninajua watu hata wanaume. Ngoja niseme kitu kibaya mnisamee. Kwa sababu unaposema kitu kibaya ndio unaponya mambo. Mtanisamea mtanisamee. Mtanisamee kwa sababu naongea kwa jina la Kristo, si ndio? Si kuna wanaume wananuka midomo. Ananuka midomo. Na wanawake pia wapo. Lakini kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba pia tuwe na mazingira usafi, na hapa ukimwangalia mwenzake anamsifia kwa sababu alikuwa na harufu ya manukato. Lengo la somo hili sio kufundishana kwamba uwe kila siku unaishi kwenye vipodozi. Vipodozi vyetu vya kwanza kabisa ni mwili wa asili tuliopewa na Mungu. Hivi vipodozi vimeongezwa na wanadamu. Haina ubaya kuviongeza, lakini sisi wenyewe tujisafishe. Sasa mmoja anatoka hapa kuna wewe niwaambie mnisamee kitu kingine hapa narudia tena. Naomba msamaha tena. Wanawake wanaonuka nywele ni wangapi? Wengi kabisa. Ananuka anaanza akasuka zinaitwa si dread si rasta. Akakaa nazo mwezi mzima zinajaa jasho, unakuta anafanya hivi. Baadaye ukimuona akiona hakuna anayemwangalia kabisa anaanza kusugua. Ananuka. Anaweka ile medawa ya nyekundu nyekundu yale, unakuta ina harufu ya kemikali za kiwandani. Kwa nje tu anataka aenda na ana nywele za njano lakini ananuka. Mkiwa naye kwenye daradara ananuka kweli kweli. Kujitunza kimwili. Sasa ngoja niseme kitu kingine ambacho kinasumbua na sidhani kama nitapata muda. Hiki ni kibaya sana. Unajua kwenye unapogusa hivi vitu safisha kila kitu. Safisha kila kitu. Kama ni vidonda gusa chote, usiache sehemu ambayo. Nisafishe sehemu nyingine mnisamee. Nisamee kabisa. Nisamee. Leo hii ndani ya kitu kinaitwa ndoa kuna vitu vimezuka ndani ya Wakristo. Vinaitwa mapenzi ya kinyume na maumbile. Yanaingia ndani ya ndoa. Yaani vitu vinaenda vinafanyika kwa mashetani wa duniani, wanataka kuvileta na nani. Na kuna wachungaji wanaitwa wachungaji lakini kimsingi ni manabii wa uongo. Anakuambia yeye mfikiri mmoja alikufa wakati wa corona. Jamaa fulani alikuwa anafundisha ya mambo. Mwangalie mwenzako ujue matamanio yake anahitaji nini, angalia sije mwenzake ukakuta wenzake kuna vitu anavipata huko nje wewe. Mpaka vinaingia vitu kama vya kinyume na maumbile. Ni vitu huyo ni shetani anasema. Mungu amewaumba katika utimilifu na usafi. Si nimeeleweka au nimefumba kidogo? Biblia inasema niguse mstari kujitunza, anaisema tusome kujitunza kwa kina mama. Mnaposema kujitunza, yani pamoja na kuangalia uzito wako. Kuna mtu mwingine jamani, kuna vitu vingi hata uzito ni tatizo. Unakuta mtu anaenda kuishi na mwenzako ambaye hawezi hata kupanda ngazi. Yuko tu hivi, anatembea hivi. Hata uzito uangalie. Angalia uvaaji. Angalia usafi, kujitunza kimwili. Sio lazima ujipachike pachike vitu vyote vya duniani, sijavae nini, sijavae nini, mashingoni, si mwilini wapi huko. Hapana, ni ule yale maumbile yako uliyopewa na Mungu kuyahakikisha ni mazuri.
Ikiwa ni vitu kama uzito na vitu unavyoweka juu ya mwili wako, vaaji. Nitoe mfano wa maandiko, niko mistari ya mwisho kwa kweli. Bado tushamaliza. Kutoka hapa nitakuombea neema uweze ukapumzike kidogo, ukatafakari haya, ukachote hizo baraka. Petro wa kwanza 3:3 anasema hivi. Petro wa kwanza 3:3. Hii ninaangalia kina mama. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Leo hii akina mama nadhani kwamba mapambo yao ni kule, anaenda anaweka nywele, anaweka marasta, anaweka majitu mekundu hapa na nini, anapiga sijui nini usoni, anafanana kama nini? Kama msukule. Ulishawahi kuona binti siku ya nani ya harusi anavyokuwa anafanana, humtambui. Wengi wanakuwa sio kitu cha maana sana. Anasema kujipamba kwenu kusiwe, kwanza ina gharama. Mwenzako unayejipamba kwake anakuwa anaumia kwa sababu pesa yake imetumika vibaya na haimvutii. Yaani ni hasara kabisa. By the way, ngoja niwaambie kina mama, naongea kwa niaba ya kina baba. Mwanamke unapovaa suruali unamtapisha mwanaume yeyote yule. Hilo mlielewe nalo. Yaani ukiona labda unaweza kusema ndo nitaonyesha na maungo, nitafanya nini, ujue asilimia 77 ya wanaume, asilimia 70 kitu na 75 zaidi wanakuwa wanajisikia kutapika. Siku utakapovaa sketi hata aliyekuwa hakusalimia ataanza kukusalimia, ulijue hilo. Ndio nilikuwa ni nyongeza. Kwa hiyo anasema kujipamba kwenu, mstari wa 3, Petro wa kwanza 3:3 anasema. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele. Yani usifikiri kwamba ukisuka nywele, kujitia dhahabu, mara umevaa macheni wapi, sijui umevaa sijui mashanga na vitu gani na kuvalia mavazi. Anasema sio. Hivyo ni kujidanganya. Na vitasema na wa saikolojia, vitasema kwenye mtandao, ataviimba Diamond, atafanya nini, lakini ndoa ya Yesu, ya Kikristo, hivyo ni vitu kimsingi ni kinyume. Mimi nasema kwa niaba ya Kristo. Hoja ya mwisho kabisa, mambo yanayojenga ndoa, na nitakiwa niifundishe nyuma lakini nimesubirisha tu kidogo, ni kuwa na watoto. Ndoa inapokuwa na watoto, okay, ndoa isipokuwa na watoto kwa mapenzi ya Mungu, huna jinsi. Simkwazi na mtu yeyote ambaye hakubahatika kuwapata hao kwa sababu Mungu hakumpa. Wapo akina Ibrahimu alikuja kupatia 100, wapo wengi sana akina Elizabeth na Zakaria na nini. Lakini naongea na ndoa za leo ambazo wanajitahidi kwa kadri inavyowezekana kutokuwa na watoto au kuwa na kijitoto. Idadi watoto ni kiunganishi cha ndoa. Lakini ndoa nyingi za leo zinalenga kutokuwa na watoto. Nani ananielewa? Ukitaka na of course ukiona linalenga kutokuwa na watoto, ujue inalenga baadaye kuja kuachana salama. Ndio maana yake. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Mwanzo, ninasoma mistari miwili ya kufunga kabisa. Nasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 29. Watoto huleta mapatano katika ndoa, huleta ukaribu kati ya wanandoa. Kama Mungu hajakupa huna, usilalamike, mshukuru katika yote na muombe atakupatia. Kama amekupa uzao usiuzuie kwa sababu zako, kwa sababu ule uzao unalenga ndoa kudumu. Mbali na mambo mengine yote. Mwanzo 29 mstari ule wa 31. Biblia inasema hivi: Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Unaona? Naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Unaona kwamba kulikuwa kuna sehemu kumepungua upendo. Mungu akaona huu upendo ambao ulikuwa umepungua, ngoja nilete kitu kinachoongeza upendo na mshikamano, akaleta uzao pale. Na niendelee na huo mstari. Hakuna na mstari wa 30 naweza nikaendelea mbele, anasema Lea akapata mimba akamzaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Unaona kwamba leo hii ndoa nyingi na hasa zikaanzia kwa mabinti walioolewa wanawake wanataka kuwa na uchache wa watoto kwa kadri inavyowezekana. Ndio chanzo cha ni kipimo kimoja cha ndoa zilizokufa. Timotheo wa kwanza 5:14 nitakuwa nishamaliza, muda ushaisha. Timotheo wa kwanza 5:14 Biblia inasema.